Zimamoto na Uokoaji Jeremiah Mkomagi ambaye pia ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kilimanjaro. Majira ya saa 5 na dakika 23 tulipokea taarifa ya kuwepo kwa tukio la maokozi ya mtu kutumbukia kwenye kisima cha mafuta ambacho hicho kisima kilikuwa kikifanyiwa calibration kwa maana ya marekebisho na kukipima kama kinaendelea kufaa kufanya kazi. Kwa hivyo baada ya kupokea taarifa hizi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mara moja tulifika eneo la tukio na kuanza shughuli za maokozi ya kuweza kutoa mwili wa marehemu. Na marehemu ni kijana jinsia ya kiume anaitwa Shalom Albert Tarimo, umri tunakadiria miaka 21. Kwa hivyo baada ya juhudi za kuondoa maji, kwa sababu kisima kwa kimejaa maji, kwa tukafanya shughuli kwanza ya kusaka yale maji katika hicho kisima ambacho kilikuwa kikitumika kuhifadhi mafuta ya diesel lita 40,000, na hivyo yale maji yalikuwa yamechanganyikana na diesel ambayo ilikuwa imebaki wakati wanafanya usafi ama hizo calibration zilikuwa zikifanyika. Kwa hivyo baada ya kupunguza kusaka yale maji, askari wetu waliingia ndani ya hicho kisima kwa kutumia vifaa maalum, lakini pia kwa kuchukua tahadhari dhidi ya afya yao, na punde tukaweza kufanikiwa kumpata marehemu na tukaokoa kuopoa mwili wake katika kisima hicho. Kwa hivyo kwa sasa mwili umepelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mawenzi. Asanteni.
Majina yangu naitwa Isaac Ta, natokea Msaranga. Kwa mimi nilipofika hapa nikuta baada ya kuona watu wanakimbia, kwa mimi ndo ikabidi nije eneo la tukio. Nilipofika eneo la tukio, ndo nilipofika hapa na fire imeshafika na watu wameshajaa, ndo yule bwana alikuwa ni fundi anatengeneza kisima, ana kiflash, yani maji yale alikuwa anatoa kwa flash. Sasa baada ya kuyatoa yale maji, simu yake ikatumbukia ndani, akaona ni aifuate simu labda itakuwa karibu. Baadaye ndio hivyo akaponyoka kwenye maji.
Nilipofika eneo la tukio ni kwamba vitendea kazi, yani eneo, yani kikubwa ni kwamba watu wenye sheli kama hizo wanatakiwa waweke vitendea kazi, sababu yule anapoingia ndani ya shimo kisima lazima awe na vifaa ambavyo vinaweza kusababisha siwe na, akipata tatizo lolote anaweza kujiokoa, maski nini, vitu kama hivyo.